Jamani, imefika wakati mzuri, nimemkuta Mama Fadi anasonga ugali, ugali wa kwenda kama nini. Mama, unajua mimi nimesonga sana ugali.
Hivyo.
Hey, mimi hapo yaani hapo mimi ukiniachia hapo nasonga mwenyewe.
Ah.
Huo umeona kitu kidogo tu mimi
Ai. Kumbe unaweza?
naweza kusonga eh. Bibi, shikamoo.
Ah, baba.
Mzima za masiku upo?
Mzima. Nzuri. Nipo. Karibu.
Eh, eh, kikiki. Mm, mm. Namwona anko, namjua anko, namjua anko eh?
Eh, unamjua anko wewe? Anakwambia niko na kijukuu.
Naona uko na nani na kijukuu chako, maisha yanaenda lakini.
Ah, maisha na
Mama Fadi, sasa mbona unapika kwenye jua eh?
sasa ilikuwa kimbilini.
Ulikuwa
Kilikuwa kimbili kinaondoka
kilikuwa kimvuli ndio kinaondoka.
kimbilini.
Ah. Kwa ugali unaweka wapi? Mbona kama hamna chombo cha kuwekea ugali?
Nataka kuchukua muda la nikamwita
Ah.
yuko Mohamed nyumbani.
Sasa naonesha mlaini. Ugali na nini mnapika leo?
Ugali mandondo.
Ugali marage.
Eh.
Nakula.
Eh.
Napenda marage.
Ugali ndondo, ugali ndondo, ugali ndondo, ugali ndondo.
Nakula, yani nakula. Nakula leo.
Kula tu, kula kula kula.
Napopenda marage na mimi nakula.
Oh, napenda maharage wewe.
Tena ugali umeona ulivyokuwa mlaini mzuri.
Ndio. We Mudi we. Mudi.
Mudi iko wapi? Iko ndani?
Njoo bwana we.
Mudi iko ndani?
Niko ndani afunga kweli.
Ah. Kafungua feni? Kwa hiyo ina maana anapigwa na feni tu ndani. Katulia zake. Kwa raha zake.
Eh, baraza cha gombo.
Agombwi na mtu.
Eh.
Kabisa.
Ehe, chukua chombo cha kaka yako sipoti, chukua bakuli ilete.
Mudi, unaumwa? Eh? Unaumwa nini? Tumbo. Pole. Umeenda hospitalini?
Msalimie kaka sasa.
Marahaba. Umeenda hospitalini?
Hadi hospitali wapi bwana?
Ujenda?
Kachukua sini nani ubakuli ndani sipoti na mabakuli watu waweke.
Bibi taratibu sasa naenda.
Ah.
Bibi vipi?
Anazingua yule.
Anazingua nini sasa?
Anaogopa tumbo yule, kumbe anakataa ukaji yule.
Anakataa kazi?
Huyo.
Anaongopa tumbo?
Eh.
Ah, afai. Muona mjukuu anavyokuangalia? Leo tupoti hilo hilo.
Oh. Oh. Ai.
Sasa tupoti linatosha ugali, mbona mwingi huo? Ugali.
Unatosha nini?
Otipoti inatosha, mbona ugali mwingi hivyo?
Ah ah. Tipoti unawekewa nani wa fahali kwenda shule.
Eh.
Wanawekewa baba akafiwa na babake mdogo yupo Rufiji Utete.
Baba yuko wapi? Kaenda wapi? Kwa kaenda Rufiji.
Kenda Rufiji Utete.
Ah.
Kaondoka jana.
Mpeni mpole. Mimi nimekuja hapa kuangalia maendeleo kule ya nyumba.
Eh.
Anaendeleaje? Kwa naenda zangu kule.
Ah.
Eh, ngoja nitangulie kule basi. Niwaache hapa mpakue pakue.
Ah, ngoja kula sasa.
Ah, nitakula. Nitakuja kula. Kwa hiyo niende kule kwenye nyumba afu narudi sasa hivi. Sasa hivi tu narudi. Haya, kitu hicho, kitu cha ugali. Mama, naona unataka utoe, utoke hata utoke mabujebuje utaki yatoke yani. Naona unyoosha kweli kweli. Mtazamaji wa DTV, tumshukuru Mungu, Mungu ni mkubwa jamani. Kama nimefika eneo la tukio hili hapa, nyumba yetu kama unaona hapo, tushapiga zile kozi mbili kule juu, ehe, upande zote tushapiga. Kwa hapa kimebakia kozi ni hapa mbele, kozi hizi mbili, ehe, ambao mafundi atakiwa waendelee. Wakishamaliza hapo wamalizie pia kuweka kupiga zege tena kule nyuma kwenye zile nondo kule, nitaenda kukuonesha, lakini nilikuwa nataka nikuoneshe tu hapa uone jinsi gani mafundi walivyonyoosha nyumba. Imenyooka kabisa, nzuri kabisa. Kuna vitu nilikwambia wanaweka hapa kama ulembo fulani hivi, kama unaona ulembo wenyewe ndo huu hapa, huu umekaa hapo, ukaja ulembo mwingine ule pale. Kwa maana hapo hizi mbao nyingine bado kutolewa, kwa hiyo zimetolewa mbao za huku mbele, bado mbao nyingine. Lakini kama unavyoona nyumba imenyooka, imenyooka, imenyooka kabisa. Huku kote tayari washapiga, ehe, kozi mbili mbili huku kote tayari kumenyooka vizuri. Tunashukuru kwa wewe ambao ulikuwa nami kuanzia Mwanzo mpaka tumefikia hivi sasa hivi, kama unavyoona ndani huku tayari mafundi washapiga kozi kote. Umeona kumenyooka vizuri. Umeona mpigo kumenyooka vizuri vizuri kabisa kote humu ndani. Kwa maana hapa kilichobakia ni kupiga tu. Aha, piga paa lile la juu wanasema, piga paa lile la juu. Umeona nyumba ilivyonyooka. Mafundi wamenyoosha vizuri kabisa kote huko. Kote huko tayari kabisa. Kote huko tayari kabisa. Nyumba nzima yote tayari imeshazungurushiwa kila kitu. Kama unaona sehemu ambayo nilisema imebakia kupiga nani ni hapa. Hapa ndo kumebakia kumwaga zege kukae sawa. Ina maana kushamwaga zege kukakaa sawa, kuna maliziwa sehemu nyingine. Baba Fahadi alikuwa anachukua mchanga anautoa hapa ambao ulikuwa ni wa shimo, anaujaza ndani. Kama mmeona hapa kulikuwa kuna shimo lakini kumejaza, kumekaa level. Baba Fahadi huyu amejaza, na nimeambiwa amefiwa na mtoto wa ndugu yake, kwa ameenda kwenye msiba na hayupo. Kwa maana kikubwa tumuombee apumzike salama, Mungu ampunguzie adhabu za kaburi. Kama mnaona mtazamaji wa DTV, hapa ni eneo kubwa, sebule kubwa ya kijanja nzuri kabisa. Na huu ujenzi jamani umegharimu pesa nyingi nyingi tu. Kwa hiyo ina maana nikimaliza ujenzi hapa nitawapigia mahesabu kwa pesa zote ambazo tumejenga kuanzia siku ya kwanza mpaka leo hii. Tutawapigia mahesabu kwamba tumetumia hela gani, tumetumia ni kiasi gani mpaka tunakamilisha mjengo wote wa vyumba vitatu na choo nje. Kwa maana wewe ambaye labda ukitaka kujenga vyumba vitatu na choo nje, unaniambia Fabi, bwana mimi nataka nijenge vyumba vitatu na choo nje, ulitumia hela kadhaa kadhaa, na sasa hivi kweli vitu vimepanda bei. Huenda labda siku ambayo unataka ujenge vitu vikawa vimeshuka bei, unaweza ukajenga kwa urahisi, lakini lengo ulijue kwamba vyumba vitatu vinatoka ni shilingi ngapi kuvitengeneza mpaka vinakamilika vyote. Hiyo inatakiwa ulijue. Kwa hiyo maana nitakupigia gharama, nimetumia mifuko ya simenti mingapi, nimetumia tofali ngapi, nitakupigia mahesabu nimetumia kokoto, gari ngapi za kokoto, vyote nitakupigia mahesabu, nimetumia mchanga kiasi gani, vyote nitakupigia mahesabu. Alafu hii nyumba kama unavyojua tulikuwa tunaijenga ikiwa bondeni, kwa maana tofali nyingi sana zimelika chini. Kama unavyoona huu ni msingi kuanzia huku kote. Kwa maana kuanzia chini hapo kuna kozi mbili. Na kuna kozi mbili chini na zinapanda kozi nyingine hizi hapa. Tunakuja mpaka hapa. Ina maana huku tofali nyingi zimelika sana. Kwa hiyo usishangae siku ambayo nakuja kukwambia hii nyumba imekosi hela kadhaa na tofali kadhaa, usione nyingi kwa sababu gani? Na eneo pia. Unashangaa eneo ambalo wewe uko kama ni tambalale halitakosti tofali nyingi sana kama ilivyokosti hapa. Kwa maana hata gharama pia inapungua kutokana pia na mazingira ambayo wewe unatamani labda ujenge nyumba yako. Jamani, niwaambie tu watazamaji wa DTV, tujitahidi kujenga. Ujenzi ni mzuri, ujenzi ni inatustiri. Ukiwa kwenye nyumba yako umekaa, Mungu anaweka wepesi kwa kila jambo. Kwa na kusihi mtazamaji wa DTV, tulichobakiza hapa ni kitu kikubwa kikubwa sana. Yaani kitu kikubwa sana. Tulichobakiza hapa ni kufunga paa juu, na mnajua shughuli ya kufunga paa. Kwa wale ambao wamejenga wanaelewa gharama zake, vitu gani vyake ambavyo vinahitajika hasa kwenye paa, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo mtazamaji wa DTV, niko naomba tuongeze nguvu jamani ya michango, tuweze tu kufunga paa. Kwa yeyote ambaye atasema bwana mimi Fabi nina bati, labda njoo uchukue bati, nitakuja nitachukua bati, nitakuelekeza hata nilipo naleta. Mwenye mbao anasema mimi na mbao nitajitolea mbao, sawa. Huu ndo wakati wa kutuma vile vitu ambavyo unajua bwana Fabi mimi na mlango, niambie tu labda size yake mlango ni ngapi ngapi. Mimi nakwambia unakuja unaenda unanichongeshea mlango, unaniletea, itakuwa pia ni mojawapo wa sadaka kubwa sana ambayo umejitolea. Kwa hiyo ambao labda utasema Fabi, hebu niulizie mabati ya nyumba nzima inategemea mabati mangapi, unanunua mabati unayaleta hapa, Mungu atakuzidishia zaidi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuweza tu kusaidia hii familia, kwa sababu bila sisi hatuwezi kufika sehemu yoyote vile. Bila nguvu zenu nyie hatuwezi kufika sehemu yoyote nyie, kwa sababu mnajua tulipowatoa ni mbali sana. Tuliwatoa kwenye kibanda kibaya, kibanda ambacho kilikuwa kinaingia na wadudu, mpaka sasa hivi tunasimamisha nyumba ambayo ni kubwa. Hii hapa mnaiona kabisa imekamilika, iko vizuri.
Mambo swadakta. Kwa hiyo watazamaji wa DTV, tuendelee kusupport hii familia, tuendelee kuishika mkono, tuendelee kuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maana nguvu zenu ndo zinatufanya tufikie hapa. Kama mnaona, nitakuja kuonesha shimo la choo tulipanga hapa tumalizie ndo tuendelee, lakini kutokana na michango imekuwa midogo. Kwa hiyo tukiendelea tukipata michango tutaendelea pia kutengeneza ili shimo la choo. Kama mnaliona hapa liko kubwa kabisa hili hapo. Kuna ule mchanga uliokuwepo pale umetoka kwenye shimo la choo, Baba Fadi aliuchukua akaupeleka huko ndani. Kwa hiyo mnavyomuona hii nyumba kabisa jamani, hii hapo ishapigwa kozi mbili, bado wafundi tu kumwaga zege hapo. Walikuwa wanamalizia kumwaga pale, wamefungua pale, kwa maana kesho naamini watamwaga hapa. Matofali hapo ambayo yamebakia kidogo ambayo atamalizia pale koza pale mbele. Na maana tukienda kuongeza tofali sasa hivi tutaongeza tu tofali kwa ajili ya kujengea labda shimo la choo. Namshukuru Mungu labda na kokoto zipo. Kuna na mchanga upo kujengea shimo la choo. Kwa sasa hivi hapa tutakachopambana labda ni nondo tu za kuweka kwenye shimo la choo ili liwe imara imara zaidi. Lakini kama mnavyoona nyumba yetu muonekano wake ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri kabisa. Ukiona angalia nyumba zinazotuzungusha. Hii nyumba inatuzunguka, unaiona hapa iko vizuri, lakini nyumba yetu tunaoijenga sisi hii hapa. Muonekano wake unavyoiona hapa imekaa vizuri na inapendeza, inapendeza zaidi. Kwa hiyo tuendelee kusupport hii familia imradi tu waje kuhamia kwenye nyumba yao. Mazingira ya nyumba yetu ni mazuri. Niwapongeze kwa wale wote walikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia hapa. Tusichoke familia, tuendelee kusupport. Mchanga kama unavyoona ule pale umebakia. Mchanga huu hapa uliobakia. Bado kokoto, tofali unaziona zilizobakia zile pale, na kokoto zile pale. Unaona kokoto ni nyingi zimebakia, kuna maana kokoto zile pale, matofali hapa, matofali yatamalizia kumaliza zile kozi pale juu. Kokoto hizi zitatumika hata kujengea kwenye shimo la choo. Kuna maana hizi kokoto zitakuwa ni nyingi, itakazobakia nyingine Baba Fadi anajua atazihifadhi wapi. Maana aliniambia sijui anataka atengeneze kibanda nyuma cha kuwekea sijui mifugo yake, lakini itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mtazamaji wa DTV, tuendelee kusupport hii familia kwa sababu tulikuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Kikubwa ni nguvu zenu nyie. Nguvu zenu ndo zinazohitajika sana, ili mradi tu tuweze kufika pale ambapo tumefikia hapa. Kwa hiyo tuongeze juhudi, tuongeze michango. Michango imekuwa ni midogo sana, lakini tukiongeza juhudi, tukiongeza michango, naamini tutapata kitu na tutazidi kusonga mbele zaidi. Endelea kuwa nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Saka. Pia usisahau kusubscribe. Ukimaliza kuangalia habari hii usisahau neno subscribe. Ni jambo zuri sana. Sasa hivi naenda nyumbani kwa kina bibi kula ugali na marage. Kwa hiyo nitawaonesha jinsi gani tunakula kifamilia ugali na marage.
Kwa hiyo.
Imefika wakati mzuri, wakati wa msosi. Ngoja tunawe. Salama, karibu.
Nzuri.
Ngoja tunawe kwa ajili ya kula.
Wewe. Unao kwa ajili ya kula?
Kwa ajili ya kula. Hautaki nile bibi?
Ah, we nataka. Sasa vipi
Sasa mbona ugali nani hivyo? Mboga ndogo hivyo. Alafu ugali mwingi.
Mboga ni?
Ndondo kalipika nani? Mbona lost hivyo ndondo? Bibi, sasa mbona unaweka kwenye sufuria?
Ah, mimi na yangu natia humo.
Wewe unaweka wapi?
Wao si wanakula humo kwenye bakuli.
Hawana kwenye bakuli.
Mimi nakula kwenye. Yaani kumbuka kichamani changu.
Jamani ugali ni mtamu, japo sijaweka bado. Je, niangalie.
Ugali ni tamu wa maji bwana, wa maji sana.
Wa maji sana ndo nini?
Mlaini.
Mlaini eh.
Hasa maji sana wewe hujui maji sana kumbe.
Sasa mbona anachota mchuzi tu wa maharage?
Wewe
Sinatia mboga ndogo.
Dada, salamu aleikum. Natoka shule?
Amkia sasa.
Umependeza. Hebu njoo basi nikuone hapo. Umependeza na nguo zako. Jamani, nguo za uniform za dada hizi hapo. Umeona alivyopendeza dada yangu? Kapendeza. Niamkie. Ndio ile nilomnunulia juba. Kaliona. Umeliona juba lako?
Nitaka nikuletee lingine, nitakuletea lingine sawa? Lingine kubwa kubwa sawa? Umetoka shuleni umejifunza nini leo? Jamani, ushasahau mara hii.
Maboksi hayo.
Haya basi nao basi ule sawa? Haya.
Na mbali na mimi.
Na kelele box.
We nawe. We mbona uko kifua wazi sasa unakula?
Na.
Huyu. Au ndo afya anatuonesha kidali chake jamani. Au ndo anatuonesha kidali chake. Jamani, ugali ni mzuri hapa, tunakula kwa pamoja kama familia.
Nakula kama familia bwana.
Usiku nini?
Usiku chele.
Chele nani?
Chele.
Au chele ndondo?
Chele mlonge, chele mlonge.
Mlonge ndo nini?
Ah, kuna njiti fulani ndugu yangu. Wewe utakuwa hujui, siku tu utakufumania hapa nitakuonyesha.
Usiku mnapiga mchele mlonge? Basi na mimi nakuwepo. Sije kula hiyo mlonge ni nini? Nataka nijue huo mlonge.
Ah.
He, kumbe huyu yupo. He, kaka kumbe upo. Mimi nilikuwa nataka kumalizia hapa chakula.
Narudi kitambo.
Ujambo? Sasa mbona unavua nguo tena? Joto.
Masalimie kaka wewe.
Nimsalimia.
Kanisalimia joto. Kumbe wanasoma shule moja wote, sare zao zinafanana.
Eh.
Ah, haya bwana.
Wanasema
Njoo nawe hapa ule.
Nimeshiba.
Umeshiba malai wewe?
Huyu ana majanga tu.
Malai kashiba. Ah, jamani asante tena.
Haya.
Mimi niko nishakula, niko naonja tu jamani.
Haya.
Natia baraka.